Eliza mwanangu, nadhani umeifikisha application sehemu husika. Ehe, wamekuambiaje? Hebu nieleze. Ndiyo mama, tayari nishaifikisha, nimekutana na huyo secretary, nimemkabidhi bahasha yangu. Akaniuliza unaitwa nani, nikamtajia jina, akasema sawa, imefika. Kwa hiyo ndio hivyo tu, inabidi tusubiri majibu. Ila naamini mama, majibu yatatoka vizuri. Au wewe unasemaje mama? Kama umeshaifikisha ni jambo zuri. Mimi ninachoona, mimi naamini utapata hii program. Tena utapata vizuri tu kwa sababu una grade nzuri sana na pia tuna mtu kule ndani ambaye atatusaidia kupitisha jina lako. Kwa hiyo usihofu. Yaani mama, nikipata hii program nitafurahi sana. Ndoto zangu zitakuwa zimetimia. Acha nifurahi bana. Mimi napenda sana hizi mambo. Na leo ndo naenda kumalizia kufanya installation ya vile vifaa katika huu mtaa mama. Kwa kuanzia kesho, kila mtu atakuwa na uwezo wa kuangalia kila kitu kinachoendelea hapa mtaani. Basi hakuna shida. Wewe malizia tu mambo yako, hakikisha unafanya vizuri katika kuinstall hizo vitu ambazo uliwaahidi watu. Si unajua tena ahadi ni deni, kwa hiyo watu wanakutegemea wewe mwanangu. Naamini kila kitu kitaenda sawa. Hakuna shida mama, na wala hamna kitu ambacho kitaharibika. Siwezi kuwaangusha. Acha niende kwenye mihangaiko yangu ya mauzo, nikajitahidi niweze kukusanya mauzo mengi kwa wakati mmoja. Maana tumetangaziwa kwamba kutakuwa na mashindano ya wale wote watakaofanya vizuri, atakayeshika namba 1 na atakayefanya vizuri kuliko wote atapewa zawadi ya gari ya milioni 70. Aisee, natamani sana hiyo gari. Nikifanikiwa kuwa wa kwanza nitafurahi sana. Natamani nitaweza kubadilisha gari. Hii gari nayo nishaichoka. Niweze kutembelea hata gari ya bei jamani. Na hii gari nyingine nitampa mwanangu. Nafurahi sana, naamini kwa bidii ambazo nitakazoziweka katika safari hii nitafanikiwa tu kupata hii chance. Unajua ni watu wengi wanafanya hii kazi, lakini naamini Mungu atanisaidia tu. Nitafanya kwa hali na mali niweze kushika hiyo namba 1. Mungu tu aniongoze. Vipi shoga yangu, unatia bidii kweli katika kunitafutia wateja? Maana safari hii nimetingwa kweli, yani nimekuwa na mambo mengi yakinitatiza hapa kichwani. Nimeshindwa kuconcentrate vizuri. Mimi naamini kwa upande wako unanitafutia wateja kwa wingi. Safari hii hata target bado hatujafikisha nusu. Kwa hiyo naomba ukazane ndugu yangu, rafiki yangu, usiniangushe. Naamini tutafikisha tu, japo siku zimebaki chache. Shoga yangu, weni, napambana usiku na mchana. Nakutafutia wateja shoga yangu, lakini wateja wenyewe wananiahidi tu bado. Ni wachache sana wameanza kulipia, ila wengine bado wananiahidi kwamba leo, kesho hivyo. Si unajua tena wateja wanahangaisha. Lakini usijali, mimi naamini utafikisha bwana. Siku kweli zimeisha, inabidi tupambane sana, tutie kazi. Inabidi wakazanie hao hao wanaosema sijui kesho, kesho kutwa. Mimi najua tu watanunua. Si unajua tena mwingine atakuahidi lakini mwisho wa siku atanunua. Japo wengine wanaishia kutoa ahadi, lakini tusikate tamaa. Na mimi pia naendelea kupambana. Ngoja nianze kuweka mambo yangu yawe busy kwanza, niendelee na hii kazi kwanza. Tukishafikisha hizi target, hapo nitapata amani. Si unaelewa tena mambo ya target. Naelewa haya mambo Jamila, wewe usihofu kuhusu mimi. Ehe, na yule jirani yako mbona anafanya vizuri sana? Wewe hujamuuliza ni mbinu gani huwa anatumia ili kuweza kufanya vizuri sana katika mauzo yake? Si unajua tena mambo ya kushare idea na nini, sidhani kama anaweza akakuficha. Yaani huyo jirani yangu, achana naye kabisa. Anaonekana mchoyo. Siku ile anakuambia namuuliza anafanya nini, yaani anatumia mbinu zipi? Kwani unadhani alinipa siri yake? Yaani watu kama hao ni wachoyo, hawawezi kukwambia siri zao hata siku moja. Wanaamini labda utawapita. Ila nimemuuliza tu na mimi angalau nizitumie, japo sio kwa kumpita, na angalau mauzo yangu yaweze kuongezeka, si unaelewa eh? Lakini alichonijibu sasa, oh, ni kuongea tu vizuri na watu. Unatakiwa uongee vizuri na watu na kuwashawishi wanunue. Nikamuuliza, sasa kwani kila mtu si anaongea vizuri na watu? Labda tu mimi labda ndo sina mvuto wa kwenye hiyo biashara, afu wewe una mvuto. Lakini kwenye swala la kuongea na watu, kila mtu anaongea vizuri na watu. Watu kibao nimeongea nao, lakini mauzo bado yako vile vile. Yaani anajishaua yule dada, hajataka kunipa siri zake. Aisee, kumbe ndo alivyo, mimi nilikuwa sijui. Da, itabidi tu tupambane wenyewe se. Maana aya, tutafurahi sana yani, mimi pia nitafurahi sana ukiweza kupata hiyo gari ya milioni 70. Ah, nadhani kila mtu hapa mtaani atakuonea gere. Tupambane shoga yangu, tupambane. Mimi niko hapa nakusaidia. Ama kweli hii kazi imejua kutuchosha. Sikudhani kama ingechukua muda mrefu hivyo, na bila wewe peke yangu nisingeweza. Nakushukuru sana rafiki yangu.
Usijali Eliza, hili swala halikuwa la kwako peke yako. Ulihitaji sapoti ya watu. Kwa hiyo mimi ndo nimekusapoti, usijali. Kwa sababu ulijitolea, kwa hiyo tunahitaji pia kukuongezea nguvu. Mimi pia sikujua kama ingechukua muda mrefu hivi, lakini cha msingi tumeshalimaliza. Kwa hiyo kila mtu anaweza kuanza sasa kutumia security system ambazo tumeziweka kila muda anapoona anahitaji kuangalia. Ni vizuri sana, yani ni jambo zuri sana ulikuja nalo. Hongera nyingi zije kwako. Sio hongera za kwangu peke yangu, tujipongeze sisi sote. Inabidi tujitoe out tukapate kuenjoy kidogo. System ziko tayari kufanya kazi. Kwa hiyo ni kilichobaki ni kuwatumia tu ujumbe kila mtu aweze kuingia kwenye akaunti yake. Nina furaha sana kukamilisha jambo ambalo nimelianzisha. Nina furaha kwa kweli. Hilo ni wazo zuri, tukaenjoy kidogo, alafu nikirudi nyumbani jioni na mimi nita login kwenye ile system niangalie mtaani, niangalie kunavyoendelea, nione yani system inavyofanya kazi. Kwa hiyo yeah, twende tukaenjoy kwanza. Wow. Acha sasa niangalie idea yangu inavyofanya kazi. Najisikia furaha sana moyoni kwa kitu nilichokifanya hapa mtaani. Da, naona kila mtu anaanza kulogin now. Watu wamesha login kama wawili watatu hapa mtaani, wanaangalia vitu vinavyoendelea. Najisikia raha sana kufanya jambo ambalo linaweza kutekelezeka. I say raha sana. Watu wengine bado hawajaingia kwenye akaunti zao, ila nadhani kuanzia kesho watu wataanza kuwa active, wanaangalia mtaa unavyoendelea, activities zote za hapa mtaani, mchana na usiku. Kila mtu anaangalia kwa muda wake, haulazimishi mtu awe anaangalia muda wote. Ila pia rekodi za nyuma, mtu ukitaka kuja kuangalia, unaweza ukaziona kwa kipindi ambacho tumeanza kutumia hii system. Raha sana. I say, yani rafiki yangu Eliza ni bonge la genius. Yani angejiendeleza zaidi, angekuwa mtaalamu mkubwa sana. Ila najua kadri anavyoendelea kufanya majaribio ya vitu vingi vingi, atakuwa tu vizuri zaidi zaidi ya hapa. I say, siamini, naona watu wanapita mtaani nini, kila kitu kinaonekana very clear. Ni idea nzuri sana. Kila mtu atakayefanya jambo la ajabu ambalo halistahili kwenye jamii ataonekana. Raha sana. Yaani kazi ya polisi itakuwa rahisi mno. Ikija tu tunaonyesha recording yote na wanajua ni mtu fulani. Da, raha sana. Big up sana rafiki yangu Eliza, big up. Yaani namwombea kwa moyo mmoja afanikiwe kwenye programu alio apply. Mimi najua itamsaidia sana kujiongezea taaluma nyingi zaidi katika mambo yake ya science na teknolojia, mambo ya information technology na nini. I say yuko vizuri. Amefanya mambo makubwa sana na hajaenda acha, sio kwamba hata yupo chuo, ana elimu tu ya sekondari na advance. I say kweli ni bonge la genius. Apate tu hiyo program. Namuombea sana aipate kwa kweli. Anastahili. Hatimaye programu ya yule binti imekamilika. Mwanzoni nilikuwa nachukia idea yake, lakini sasa hivi naanza kuona manufaa yake. Kwa sasa nikihitaji kumfuatilia mtu hapa mtaani, kuona nyendo zake, kitu gani anafanya, anafanya saa ngapi, na mishe zake zingine zingine, nitatumia hii program. Hapo kweli imenisaidia. Badala ya kumfuata mtu nyuma nyuma, nitatumia hii system kwa kumwangalia. Hapa imenisaidia sana, japo mwanzoni nilijua itaniharibia mipango yangu, lakini sidhani, mi naona ndo itanifaa vizuri kwenye mipango yangu. Mipango yangu yote nitatumia hii system. System itanisaidia sana kufanikisha malengo yangu. Ni idea nzuri sana, hongera sana Eliza. Japo mwanzoni nilijisikia vibaya. Nimekukumbuka sana kipenzi changu. Na kuomba ulale salama kipenzi changu. Ulikuwa unanipa faraja ya moyo. Ulikuwa unanipa mapenzi tele. Nikiwa na wewe nilikuwa napata amani tele. Sio kama huyu mke wangu. Kila muda ananipa stress za maisha. Kila muda ni makelele. Sina amani naye kabisa. Lala salama. Nimekukumbuka sana kipenzi changu. Nakukumbuka sana na nitazidi kukuombea kwa Mola. Lala salama kipenzi changu. Eliza mwanangu, nimepigiwa simu na rafiki yangu sasa hivi. Ananiambia kwamba matokeo ya programu mlizoomba yametoka.
Vipi, umeshapata hizo habari au bado? Kweli mama, bado sijazipata. Acha nikaingia kwenye kompyuta sasa hivi. Asee, nilikuwa sijajua kama ndio yangetoka mapema hivyo. Da, nimepata mshtuko wa moyo. Ngoja nikaangalie. Mungu wangu, sijui yatakuwa ni majibu ya namna gani. Nina shauku sana ya kuyaona. Da. Wala huna haja ya kupaniki mwanangu Eliza. Wewe kaangalie majibu yako taratibu. Mimi najua utakuwa umechaguliwa kwa sababu siku zote umekuwa ukifanya vizuri katika masomo yako. Hata katika hii program naamini pia utakubaliwa, wala usihofu. Sawa mama, wacha nikaangalie, ila hofu lazima niwe nayo. Chezea matokeo wewe. Mama, mama, siamini, siamini nilichokutana nacho mama. Haiwezekani mama. Kwa nini mimi lakini? Kwa nini mimi? Eliza mwanangu, hebu acha kwanza kulia. Hebu niambie, kimetokea nini? Majibu yamekuwaje? Nyamaza, usilie mwanangu, usilie. Mama, nawezaje kuacha kulia? Haiwezekani mama. Jina langu halipo kwenye listi ya waliochaguliwa. Zile programu mama zimenipita hivi hivi. Siamini mama, mi siamini kabisa. Mama, mimi nilikuwa na grade nzuri sana. Inawezekana vipi? Watakuwa wameliruka jina langu. Mama, watakuwa tu wamenisahau mama. Mama please, naomba kaongee nao. Watakuwa wamesahau mama kuniweka kwenye list mama. Haiwezekani. Naumia sana mama. Hizi ndio ilikuwa ndoto zangu. Ndio maana sikutaka kujiunga na chuo. Nilitaka tu nifanye mambo yangu binafsi nikipata hii program. Mama, mama nitafanya nini mimi mama? Please mama, nenda kaongee nao. Mwanangu Eliza, naomba utulie sawa. Pole sana. Naamini kuna kitu kitakuwa kimekosewa. Sawa, usijali. Mimi nitaenda kuzungumza na mtu ambaye aliniambia atanishika mkono. Naomba usijali mwanangu. Acha kulia sawa. Kila kitu kitaenda sawa. Usijali mwanangu. Unavyoumia na mimi naumia zaidi. Sawa mwanangu, we tulia. Mimi nitafanya kila jambo linalowezekana kukuhakikishia utaingia katika hizi program. Sawa mwanangu? Wow, wow, wow. Aisee, nina furaha sana zilizozidi kupita kifani. Hatimaye mwanangu amechaguliwa katika zile program ambazo pia aliapply. Aisee, hivi karibuni atarudi nyumbani kwa ajili ya kufanya hizi program baada ya kugraduate kwenye masomo yake. Nina furaha sana ya kumpokea mwanangu. Ah, aisee, raha iliyoje na amani ya moyo. Ah, watu wengine kama wamekosa, mi hata haitanihusu. Mimi ninafurahia tu mafanikio ya mwanangu. Nina furaha tele moyoni. Da.